Kweli Young Africans wanakwambia comeback ya kibabe kweli kweli. Jumba la maajabu ndani ya masaa 10 wamepata milioni 30 na chenchi na baki. Mwamba Kisugu, Young Africans hawana jambo dogo ndugu yangu. Mbona unacheka jijini? Unacheka bwana Kisugu?
Kama 30 wamelipa na wakalipe pesa ya usajili ambao FIFA wanaitaka.
Kisugu anadaiwa tena? Wamefungiwa?
Kama wameweza kulipa milioni 30 kwa siku mbili,
Ndio masaa 10.
wakalipe mabilioni ya pesa wanaodaiwa na shirikisho la soka la dunia kwa maana ya FIFA.
Masaa 10. Sio siku mbili.
Walipe, waachane na maneno. Unajua Ngwale, iko misemo ambayo dhahiri shairi haikusemwa kwa bahati mbaya.
Naam. Naam.
Huwa naogopa sana kuitolea mifano katika vyombo vya habari kwa sababu huwa hata mimi inanichagiza kwa namna moja au nyingine kwa sababu na familia. Lakini kuna msemo sijui kama uko sahihi, wanasema kuna mtu uficha kitu fulani huwezi kuzaa,
Ni kweli.
na mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Moja katika watu wa ajabu duniani mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Kwa nini Kisugu?
Kuna muda najaribu kufikiria mindset zao huwa zinawaza nini.
Sijakuelewa bado.
Najaribu kufikiria huwa wanafikiri kwa kutumia miguu, wanafikiria kwa kutumia nyayo, au wanafikiria kichwa kana kwamba mimi ninavyofikiria. Baba mwenye busara, huwezi makosa ya mwanao kuyapigia makofi. Maana yake unapokwenda kuyapigia makofi unaendeleza mtoto wako aendelee kufanya hayo anayofanya. Ngwali, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo.
Sindano inaingia.
Sasa mifano bora ndio hii. Yanga wanayo taarifa toka tarehe 5 Mei wamefungiwa usajili, wanadaiwa mabilioni ya pesa. Sasa vishakunaku kama wana uwezo wa kulipa, waambie mabosi wao, waambie kiasi gani wanadaiwa wakalipe.
Eh?
Na hii Ngwali inasababisha wachezaji wa Yanga wakose nidhamu, wajue tunawarukia wachezaji walipaji wapo. Inakosa nidhamu kwa wachezaji, makosa yao yajirudie, kwa sababu wanajua tukifanya mazimbukuku wa kulipa wapo.
Sio unakuwa unaipambania klabu.
Ulia shekhe, sio kuipambania na kuisupport kwenye mabaya. Mpira ni mchezo wa nidhamu Ngwale. Leo hii maana yake management ya Yanga kama waliamua mechi kuiweka kwa Mzee Mbonde wakalipa ndani ya masaa 10, kesho mechi watakwenda kuiweka Kimanza Chana kwa sababu wanajua mazimbukuku walipaji wapo. Viko vitu vya kusapoti, haviko vitu vya kusapoti. Ngwale, huwezi ukafanikiwa kwenye maisha ukiachia afya msingi wa mwanadamu. Pili ni nidhamu. Ya bebe hayo.
Kisugu.
Tulia. Kama una yako niambie.
Young Africans timu ya wananchi. Wamefanya makosa, wananchi wenyewe wameamua kulipa. Wewe unakasirika nini?
Ngwale, kuna clue ya timu lakini kuna management ya timu. Management wameteuliwa kufanyaje? Kuna kazi mbili. Kwanza kuongoza technical bench, lakini pili kuongoza na mashabiki wenyewe. Huwezi ukakaa ukafikiria eti ukasema kwa sababu timu ya watu tukafanya makosa watu wataenda kufanyaje? Kulipa. Maana yake nyinyi mliopewa dhamana mnakwenda kufanya kazi gani? Kazi yenu ni kusimamia nidhamu. Kazi yenu kusimamia utaratibu. Unajua sifa ya baba, wakati sisi tunazaliwa, ukijenga nyumba unaweka nyumba, chumba cha watoto, chumba cha wageni na chumba cha nani?
Ili nidhamu iwepo, na ili ukitaka kutengeneza familia bora lazima nidhamu iwepo. Nidhamu inaanzia kwa nani?
Inaanzia juu. Sasa
Kwa hiyo wao wana mamlaka, watu wa juu wafanye eti wao kwa sababu watalipa. It's not fair. Tulia.
wenye timu kuchangia kuna shida?
Unachangia nini?
Timu ya kwao imepigwa fine.
Unachangia nini? Unachangia nini? Makosa haya ya lazima au yametengenezwa?
Wanaipambania timu wanasema.
Kama unampambania timu, Mudasiru alifungiwa, nani alichangia? Hoja.
Hivi hajachangiwa eh?
Ngwale ajue eti hivi hajachangiwa, sauti imekwenda chini. Sema Ngwale kupaza sauti watu wakusikie. Mchezaji gani mzawa aliyefanya makosa alichangiwa? Baka alichangiwa
Alichangiwa Diarra.
kwa sababu katoka nje. Mimi Ali Mikoe almaarufu Kisugu Mwamba nitasema kwa sababu Yanga mimi nawaweza na wamudu, alafu hawezi kunijibu kwa sababu wanajua mimi mtani wao. Watawagusa wao, sio mimi.
Umekasirika?
Nimekasirika kwa sababu wachezaji wazawa hawapewi thamani.
Sio jumba la maajabu.
Jumba la maajabu, watu wamepata nauli, wengine wako njiani wanaenda Singida. Utaratibu wa kuchangia, kuna muda management inatakiwa ikae ili moti na kumonita pesa za wanaochanga, lakini wao wamegawa. Leo wanachangisha Sekeli, kesho anatengeza Tina, kesho kutwa mzee wa Maokoto. Wewe njaa, mzee wa Maokoto atapeleka hela.
Imeingia milioni 1 hapo.
Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Wewe leo ulivyomfahamu Godi, kizabania yule, kisha tamtaa yule, atumiwe hela ya Yanga inapona?
Inapona bwana Kisugu.
Ingepona ile 5 milioni ya Zanzibar. Ngwale, kuna muda taasisi zina utaratibu wake Ngwale. Na hii nirudi kwenye mamlaka kwa maslahi mapana ya taifa hili. Ngwale, kuchangia kuna utaratibu. Katiba ya nchi imezungumza namna ambavyo uchangiaji. Vipi hili jambo linatiwa kiholela? Leo Ngwale, kuna mambo umeyachokonoa, mimi nasema
Kisugu.
hivi, unajua kuna utaratibu wa kuchangia kwenye nchi umewekwa? Unajua kuna sheria za nchi zimewekwa utaratibu wa kuchanga? Ngwale, usicheke na kuuliza, unajua hilo? Na ndio maana kuna muda mwingine mtu anaomba msaada, anakwenda kwenye wizara husika, anapewa document ya kupita njiani kuomba, kuona namna ambavyo tumemlilizi huyu katika hichi ambacho anachokifanya. Leo mzee wa Mokoto analala, anaamka, fulani kakanyagwa katika uwanja, kapewa adhabu, anaweka namba, watu wanachangia. It's not fair.
Wewe ulitaka nini Kisugu? Ulitaka iwaje?
Waige kama taasisi kubwa ya Simba Sports inavyofanya.
Ukilalamika wa Young Africans kuchangia, pia nyinyi mliwahi kuwachangisha mashabiki. Unakumbuka fine ya CAF ile?
Nimesema hivi, nani alichangia? Nani alichangisha?
Ilikuwa ni club.
Yes, taasisi.
Hata jana pia tumeona
Taasisi.
Na Young Africans jana wameweka namba za club.
Subutu.
Young Africans
Kisugu. Jana wameweka zenyewe Kisugu.
Nyamaza kulia, ndio kilimwengu.
Hii hapa.
Kautulie, ushukuru Mungu. Nganganga baba aliniusi. Sasa Ngwale kaingia mfukoni kutafuta simu.
Hii hapa.
Nini hiyo?
Umeona akaunti ya benki hiyo?
soma hapo chini.
Hiyo imetolewa keshi iliyopatikana baada waliochangisha kupeleka kwenye hiyo akaunti.
So
Akaunti hii hapa benki Young Africans yenyewe.
Imeingizwa nini? Imeingizwa nini?
walipoanza,
Ilipoanza kabisa.
Nasema imeingizwa nini? Tafuta akaunti ya Simba iliyokuwa inachangisha, ilikuwa ina rotate sekunde, muda, dakika.
soma hapa Kisugu, soma kwa maelezo.
Nimesoma, umenielewa vizuri? Simba ilikuwa ina remote muda, ilikuwa ina remote sekunde, ilikuwa ina remote dakika.
Wewe unakuja na kesho na ambayo ulichangia. Hiyo Kulu Jumaina inaitwa hiyo.
Milioni 30 ndani ya masaa 10. Una nini cha kuambia wananchi? Unawapongeza?
Siwapongezi isipokuwa nawapongeza kamati ya masaa 72. Waangalie namna ambavyo wanavyokwenda kudharaulika katika adhabu zao wanazozitoa. Lakini haya wameelewa wao wenyewe.
Kamati ya masaa 70.
Ziko adhabu ambazo zinatakiwa kutolewa ambazo mshabiki zitakwenda kumlazimu kuambia uongozi wake katika hili msifanye.
Shabiki mwenyewe ataibuka na kuwaambia msifanye hivi.
Msifanye. Lakini kamati ya 72 adhabu wanazozitoa, kuna muda viongozi wanafurahia kwa sababu wanakwenda kunufaika nazo juu ya michango.
Milioni 30 ni ndogo? Au wewe ungependekeza adhabu gani?
Ni Ngwale, sasa mimi leo naomba unisaidie. Una hakika gani imechangwa milioni 30 ukiachia kutoa wenyewe hiyo? Wewe kama Ngwale unajidizisha vipi kama milioni 30 imetoka? Na ukitaka kujua ilikuwa na dewa bei gani?
Milioni 30.
Kwa hiyo unataka kuniambia waliokuwa wanachangia wamechangia ilipofika milioni 30 lungwe. Hakuna 31, hakuna 32.
Imeongezeka.
Hapa iko ya mwisho ambayo imefungwa ni milioni 31. Yeah, milioni 31 210,840.
Kwa hiyo ilipofika milioni 1,238,040 watu wakachangia.
31
Wakamaliza kuchanga.
imeisha hapo.
Wakamaliza kuchanga.
Hapo ndio imefungwa, zoezi limefungwa.
Wewe ulijuaje kwamba ndio imepatikana hii?
Taarifa ya klabu.
Mradi.
Eh?
Mradi Ngwale.
Watakwambia na wewe pia uliwahi kufanya sasa hapo Kisugu.
Mimi nilikuwa na remote. Ukiingiza Kisugu inasoma kama ilikuwa 32 33, kama ilikuwa 33 34, kama ilikuwa 34 35, 35 30. Ndivyo Simba alivyokuwa anafanya. Kweli sio kweli Ngwale?
Nakumbuka.
Ndio taasisi inavyofanya. Tulivyofika 32 kuna mtu anasema kabisa na hapa nikiongeza 5 inafika 32 ngwa. Anajua kabisa Kisugu kashamaliza 32 ngoma imefanyaje?
Wewe ulichangia? Kipindi kile.
Yes, yes.
Sawa. Mwarobaini wa hili tatizo tumeona mara nyingi sana tatizo hili linakuwa linajirudia rudia. Unafikiri mwarobaini sahihi ni upi ikiwa faini zinapigwa lakini zoezi bado linaendelea? Unafikiri nini kifanyike?
Mimi naamini kwamba turudi kurekebisha kanuni zetu hizi. Kuna muda nyingine adhabu zinazotoa zinakwenda kuwanufaisha watu kana kwamba nilivyozungumza muda mchache uliofanyaje? Uliopita. Tuende kutengeneza kanuni ambazo adhabu zitakwenda kugusa kila mwana mtu ambaye anakipenda kile kitu. Na hakuna namna kukwepa ile adhabu zaidi ya kuitekeleza kwa maumivu, ambayo maumivu yale yatapelekea watu watakaa sasa wataambizana, jamani, is enough.
Enough is enough. Imetosha.
Sasa leo nani kaibika? Mtoa adhabu na aliyepewa adhabu. Nani kaibika?
Adhabu gani ambayo unapendekeza unaona kama inaweza kuwa ni suluhisho?
Adhabu kubwa kwenye football ni kuchukua point tu.
Point 3.
No, no doubt. No comment. Tatu tu.
Hizo zinauma zaidi ya milioni 30.
Yes. Pointi tatu thamani yake kwa pesa zaidi ya bilioni 100.
Eh?
Thamani ya pointi tatu thamani yake ni zaidi ya bilioni 100.
Hapo kila shabiki lazima alie. Unamshusha pale, unamvuta chini.
Na nimesikia mtani wangu mmoja anasema tutakaa tena Mbagala tupige milioni 100 tutalipa, milioni 800 tutalipa. Maana yake tumekwenda kutengeneza adhabu haina meno. Tumekwenda kutengeneza adhabu haiumi. Tumekwenda kutengeneza adhabu sisi tukaamini kwamba ile adhabu kumbe tumetengeneza ile kwenda kuwanufaisha watu wanufaishike katika maisha yao. Tubadilike.
Wanasema licha ya hivyo huenda bodi ya ligi ikapata pesa ndefu zaidi kuliko hata mshindi wa NBC.
Yes. Inawezekana kwa sababu pesa zimekuwa nyingi, lakini lengo ni kupata pesa, lengo ni kutengeneza mpira. Lengo ni nini? Kutengeneza pesa, lengo ni kutengeneza mpira. Kama lengo lilikuwa kutengeneza pesa, ziko biashara nyingi wabuni wapate pesa.
Sawa, tuweke nukta katika hilo na kwenda Kigoma Kisugu. Tumalize na hilo. Kwanza mmejiandaje Mashujaa Football Club?
Mechi ngumu, mechi itakuwa na upinzani mkubwa. Hakuna mwanadamu yote mtu wa football asojua historia halisi ya Simba pindi anapokanyaga Lake Tanganyika Kigoma, hususan kwenda kukutana na Mashujaa. Mimi naamini mna historia nzuri ya mwaka jana, dakika za mwisho tunawagonga Mashujaa pale. Maneno yalikuwa mengi sana, lakini baada ya ugumu, mimi nafikiri mechi imeongezewa ugumu zaidi. Mwalimu wa Mashujaa hivi sasa Jamhuri Kihwelo Julio, mimi namheshimu.
Ashapita Simba naijua vizuri.
Nimeanza kumjua Jamhuri mwaka 86. Wewe Ngwale bado.
86.
Anacheza Tanzania Prison. Hiyo golini anacheza Idi Pazi hiyo, Faza. Fullback anacheza mtu mmoja Suleiman Mkati. Tatu anacheza mtu mmoja James nani, tatu anacheza nimemsahau kidogo, nne anacheza mtu mmoja James nani Washokela. Sentafu Jamhuri Kihwelo Julio hiyo, 6 ya Miskondo hiyo.
Namjua Kiujulio tu hapo. Wengine wote sasa.
Saba mtu mmoja anaitwa Tanas Michael. Nane fundi wa mpira Ibrahim Kaburu. Tisa mwamba mmoja alitoka Morogoro anaitwa Ziko wa Kilosa huyo. Please na hiyo. Na ujua ushindani wa Jamhuri. Na ujua ugumu wa Jamhuri Kihwelo. Lakini namwambia Jamhuri, Simba iliyokuja tofauti ambayo anaifikiria.
Mmejiandaa kuondoka na alama tatu?
Tutakwenda kupambana. Sisi kama mashabiki tutakwenda kucheza pati yetu, kuna namna ambavyo tunakwenda kupata matokeo mazuri. Hivi ninavyozungumza naye Ngwale, kuna watu wako njiani. Nilikuwa nazungumza naye ndugu yangu Pasi Milioni, Lete Mzungu, wako Tabora wanaelekea. Mungu awafikishe salama.
Kisugu anaenda.
Amechemka, mipango imekataa.
Mama wa DMI hajafanya kitu. Mama Doris wa DMI.
Mwamba amegonga mwamba. Lakini otherwise Tanga ipo. Takwenda Tanga, lakini kikubwa niko nyuma ya mashabiki wenzangu, niko nyuma ya wachezaji wa Simba pamoja na management ya Simba. Tutasimama kwenye dua na sala, wallahi na hapa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Waarabu wanasema bini idhini Allah, Mashujaa na kula tatu.
Chuma tatu.
Yes.
Mama Doris DMI, Kisugu yuko hapa. Fanya jambo basi mechi zinazofuata.
Saa hizi Kigoma ukitaka kuitafuta labda na ndege tu.
Na ndege. Mama Doris anaweza kafanya jambo.
Hey, anaweza kufanya Mama Doris kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, ni mama ambaye kwa kweli Mwenyezi Mungu amemjalia kuona namna ambavyo anaisupport Simba kwa namna moja au nyingine. Lakini pia Ali Abasi kutoka pale maeneo ya Morogoro pale Dumila, mwamba mmoja hana shida. Nikipiga simu moja tunaweza kumwambia mwanangu chukua ndege jioni nikukute uko wapi? Kwa Kigoma. Niwashukuru sana waandishi wa habari.